Kwenye afya tumejipanga kuhakikisha tunatoa bima kwa Watanzania wote kwa gharama nafuu kabisa, ambayo bima hii itatibu magonjwa yote bila kujali magonjwa, baadhi ya magonjwa labda ambayo yana mahitaji makubwa ya huduma. Sisi bima yote itakuwa kwa gharama nafuu na itakidhi magonjwa yote, dawa zote. Lengo kubwa ni kuboresha afya za Watanzania wenzetu ili tuweze kufikia maendeleo kama ambavyo tumesema. Kwenye eneo hili huduma za wazee, mama mjamzito tangu mimba inapotungwa na huduma zote za kujifungua zitapatikana bure kabisa. Na huduma zote za kujifungua maana yake ni vitu vyote vinavyohitajika. Ajifungue kwa operation, ajifungue kawaida, huduma chini ya serikali ya UDP ni bure kabisa. Ndugu zangu, pamoja na mambo haya ambayo tumeangazia, serikali yetu ya UDP imejipanga kuhakikisha tunaulinda muungano kwa gharama zote. Na kwenye muungano tunajua kuna mambo 22 ambayo yameainishwa kwenye muungano. Hivyo tukianza na swala zima la bahari, chama chetu kimejipanga kuhakikisha tunatumia fursa ambazo zinapatikana kwenye bahari. Kama ambavyo nimetanguliza kusema vipaumbele, hapa tutawekeza kuhakikisha tunakuwa na uvuvi wenye sifa na viwango kwa kupata zana bora za uvuvi. Lakini kama ambavyo tumeainisha kwenye vipaumbele, tutajenga kiwanda kikubwa cha usindikaji wa samaki. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunajipatia kipato, lakini vile vile tutapata lishe kwa Watanzania wote. Tutapata samaki, tutazitumia sisi kama Watanzania kwa kupata lishe bora, lakini tutakapouza ndani na nje ya nchi tutakuza uchumi wetu. Tanzania oye! Tanzania safi!
Nataka niwaambie kitu kimoja. Nchi yetu imekaribiwa na uchaguzi. Tarehe 29 mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wa mkoa wa Kusini Pemba, wa Zanzibar kwa ujumla na wa Tanzania, na waombeni sana, twendeni tukapige kura, tuwachague wagombea ambao ni sahihi katika majimbo yetu, watuletee maendeleo. Ndugu zangu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Kuna mpango umejitokeza sasa hivi, unapokaribia uchaguzi watu wanajitokeza mbali kuja kuchukua majimbo, na tukishawachagua wanaondoka na familia zao. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambieni, wachagueni wale ambao mnaishi nao, wanaokuwa katika vijiwe, ili wawaletee maendeleo. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, uchaguzi ni haki ya mpiga kura. Twendeni tukachague viongozi ambao ni sahihi, watuletee maendeleo katika nchi yetu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja, msiogope, jitokezeni kwa wingi mkapige kura. Usalama wa nchi yetu upo, na wahakikishieni, hata mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan analizungumza hili kwamba mara hii atahakikisha hapigwi mtu, hafi mtu kwa sababu ya uchaguzi. Tujitokeze kwa wingi sana tukapige kura ili tuchague viongozi wetu ambao tunawataka watuletee maendeleo. Hawa ndugu zetu wa polisi, usalama wa taifa, KVZ, hawa ni walinda amani ya nchi yetu, na msiwaogope, msiwakimbie, jitokezeni kwa wingi. Hata mkiwaona hawa hawatowafanya chochote, wanalinda amani ya nchi yetu. Jitokezeni kwa wingi ndugu zangu, mkapige kura, mchague viongozi ambao mnawataka.
UDP imemteua Mheshimiwa Saum Hussein Rashid kwa kuamini anatoka kwenye chama ambacho kina matunda ndani ya serikali hii. Tunda la kwanza, UDP ilipoingia bungeni ilipeleka hoja. Mheshimiwa John Momose Cheyo alipeleka hoja ya elimu bure. Alipoona pesa nyingi kwenye bunge akasema hapana, nchi hii ni tajiri. Akaomba hoja ya elimu bure spika ipite. Bunge likakubali, likapitisha hoja. Mpaka sasa Watanzania tunasoma bure. Lakini mzee Cheyo ameona hawaipeleki sera hii Inavyotakiwa. Ameamua sasa kuteua mwakilishi mzuri wa chama cha UDP asimame akatetee sera ya elimu. Wasomi wote mpate bahati sasa, vyetu vyenu ambavyo vimekaa kwenye masanduku vianze kufanya kazi. Kama ulisomea umeme, upewe umeme. Kama ulisomea madini, nenda na madini. Na wale walio kazini kwenye madini, hatupeleki UDP miaka 60 ya kustafu, ni miaka 40 anastaafu kusudi wajukuu wake na wao wafanye kazi.